Their lives and the powers of the enemy that may work against your will and purposes concerning this service, we destroy in the name of Jesus. We declare your power to reign. Let your spirit move and Lord, minister to our lives. We thank and bless you, for it is in the name of Jesus do we pray and even believe. Mtu aseme amina. Sema amina.
I want you to know that this whole world,
Ningependa ujue ya kwamba dunia yote
according to the Word of God,
kulingana na neno la Mungu
is saturated with mercy.
imejawa na huruma ama rehema.
And that word means like when it's rained so much the ground can't take any more water.
Ni kama vile unaweza linganisha mvua inaponyesha sana, mchanga inachukua maji kiwango iwezi ikachukua maji tena.
And Psalm 119:64 says,
Zaburi 119 mstari wa 64 inasema
the whole earth is saturated with God's mercy.
ya kwamba dunia yote imejawa na rehema za Mungu.
And that word mercy means loving kindness.
Na hili neno rehema inamaanisha upendo ambao hauna kipimo.
Most of the church doesn't understand this.
Kanisa nyingi hazielewi haya.
And so they have a lot of condemnation and they feel guilty before their Father.
Kwa hivyo huwa wamejawa ndani yao na kujihukumu na wanaona wastahili mbele ya Baba Mungu wao.
I hope you'll remember this phrase.
Naamini ya kwamba utakumbuka mtamko hili
God's mercy, his loving kindness,
ya kwamba rehema za Mungu
is the supply system.
ndiyo ambayo ile inasababisha mtiririko ama upeanaji,
It's a supply system for every need on earth.
ndiye ambaye inasababisha kupeanwa kwa kila hitaji duniani kote.
And when I began to understand that,
Na nilipoweza kuelewa haya,
I could pray for people that had hurt me,
ningeombea watu wale ambao wamenitia majeraha, walionitia vidonda ndani yangu.
wounded me, because I could say, Lord, give them your mercy because that's what they need.
Ningemwomba Mungu na kumwambia waonyeshe huruma zako, maana ndio wanahitaji.
Let me tell you for just 2 or 3 minutes about my story.
Wacha niwaambie historia yangu kwa dakika 2 ama 3.
I grew up in a Christian home.
Nililelewa katika jamii ya Kikristo.
My mother and father were very dedicated to God.
Baba yangu na mama walikuwa wamejitolea katika kazi ya Mungu.
And my mother especially loved the Word of God.
Asua mama alipenda neno la Mungu.
Many times I would come home from school
Mara nyingi ningalitoka shule nikirudi nyumbani
and she would have tears.
namkuta anatokwa na machozi.
And I remember her saying, "Oh, Jamie,
Nakumbuka akisema, "Hey Jimmy,
I got lost in the Word of God today."
leo nimepotelea katika neno la Mungu."
And we grew up very poor.
Na tulikuwa katika hali ya kukua kwetu na umasikini sana.
But I always saw my parents give to the Lord, always.
Licha ya umasikini, niliona wazazi wangu wakipeana kwa Mungu kila wakati.
And that affected me
Na hiyo ikaniadhiri,
because I saw what they did, not just what they said.
maana niliona kile walichofanya wala sio kusema tu.
And I was reminded this morning
Na leo asubuhi nikakumbushwa
of probably the most powerful, significant experience of my whole life.
jambo ambalo ni la uzito, tukio ambalo limenifanya liwe ni kubwa na ya ajabu katika maisha yangu yote.
Because I was looking at these beautiful little boys down here.
Nilikuwa naangalia vijana hao wadogo wakipita pita hapa.
When I was 8 years old,
Nilipokuwa muda wa miaka 8,
the same age as Passion, 8.
Promise.
Promise.
Alikuwa rika moja na Promise.
I'll make it very short.
Nitaifupisha.
I had gone out from a Sunday night church service,
Tulikuwa tumetoka ibada ya jioni Jumapili moja,
and I saw a little black boy
nikakuta mtoto mdogo kijana Mwafrika ama mweusi,
who played on my baseball team.
alikuwa anacheza mpira ya baseball.
And he was watching, well, let's just say this, he looked very sad.
Alikuwa anaonekana ana huzuni ndani yake.
And he was
Yaani alikuwa tu hapo tu, ana ajisikia ajielewi, hapo tu.
sitting by himself.
Alikuwa anajikeritisha peke yake.
So we talked for a couple of minutes.
Nikamwongelesha kwa muda mchache,
And then I walked back towards the church
nikarudi kwa kanisa,
because I had been in church.
maana nilikuwa kanisa.
And I'd never experienced this.
Sijawahi ona tukio la aina hii.
I was saying, why is he so sad?
Nikawa najiuliza kwa nini anakaa kuna huzuni,
And out of nowhere,
na kutoka mahali sikuelewa.
I felt like my heart was going to break, like I might die.
Nikasikia ni kama roho yangu inaenda kuvunjika, nikana kwamba naenda kufa.
And I was just a little boy.
Na nilikuwa tu kijana wa miaka 8.
I wasn't St. Jamie. I was just a normal kid.
Sikukuwa malaika Jimmy, nilikuwa tu mtoto wa kawaida.
And then I thought, well, I could go pray for him.
Nikahisi ndani yangu niende nimwombee.
And I never had done anything like this.
Na zilikuwa sijawahi fanya jambo kama hilo tena.
And so I went in the church and I thought I had to go down to the altar to pray.
Nikaenda kwa kanisa mpaka mbele ya madhabahu ili nipate kuomba.
And when I got about halfway down,
Nilipofika nusu kabla ya kuingia kwa madhabahu,
I started sobbing and sobbing, weeping.
nilianza kulia, nikashikwa na msukumo wa kutokwa na machozi.
And I fell down and I had to crawl the rest of the way.
Nilishindwa kutembea, ikabidi nitambae mpaka kwa madhabahu.
And when I got right to the front,
Nilipoingia mbele ya madhabahu,
I burst out speaking in tongues at the top of my voice.
nikalipuka na kunena katika ndimi na nikasikia uwepo wa Mungu umenijaa.
No one was praying for me.
Hakuna mtu alikuwa ananiombea wakati huo.
No one had ever talked to me about
Hakuna mtu aliwahi ninenea kuhusu Roho Mtakatifu ama kujazwa na Roho wa Mungu.
it. It felt like I had a powerful pump down in my stomach.
Ni kama nilikuwa na pambu ndani ya tumbo langu, ilikuwa na nguvu sana,
And it was pumping out language as fast as
na ilikuwa inasukuma maneno na matamshi yenye ambayo sikuyaelewa.
And for about an hour and a half,
Ilinichukua muda wa risali moja na nusu,
I felt like I was in a cloud with God.
nikahisi kana kwamba nilikuwa kwenye mawingu pamoja na Mungu.
And electricity was running up and down in my body.
Nilikuwa nasikia ni kana kwamba vile mtu ukishika stima vile inapita kwa mwili wako.
I was shaking.
Nilikuwa natetemeka kabisa.
I wasn't afraid.
Sikuogopa.
I just felt this immense power.
Nilisikia tu uzito wa nguvu na uwepo wa Mungu.
And at the end of that experience,
Na mwishowe ya tukio hili
I had a vision of Jesus.
nikaonyeshwa maono ya Yesu.
And he just came and walked up,
Akakuja akatembea mbele zangu,
and he looked right into my eyes.
akaniangalia kwenye macho.
He didn't say anything,
Hakusema chochote.
but he just looked deeply, deeply.
Aliniangalia kwa undani katika macho yangu.
And in his eyes,
Na katika macho yake
it's like I saw eternity and love that's not like anything on this earth.
nikaona upendo wa umilele, uwezo ukaulinganisha na chochote katika dunia hii.
I had no intention of saying this this morning,
Sikukuwa na mpango wa kuyasema mambo haya asubuhi ya leo,
but I felt like when I was sitting there, the Lord wanted me to share this.
lakini nilipoketi pale nilisikia msukumo Mungu akinihimiza niyaseme haya.
And I was thanking him that I could speak in tongues this morning
Na nilikuwa namshukuru Mungu hata nikanena katika ndimi asubuhi ya leo.
so I could sing along with you.
Ikawa sasa naweza imba pamoja na nyinyi.
How many of you here this morning have never received the baptism of the Holy Spirit
Wangapi hapa katika ibada hujawahi pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu
with the evidence of speaking in new languages?
kwa ushahidi wa kunena katika ndimi?
Would you raise your hand? How many of you have never spoken in tongues?
Hujawahi nena katika lugha?
Please be honest.
Na kuwa na uhakika, ukweli, usidanganye.
Please be honest. Raise your hand. Now do they understand I'm saying they have not?
Yes. Yaani anasema hivi, hujawahi nena katika lugha ama hujawahi batizwa katika Roho Mtakatifu. Wacha ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu ambayo kuna ushahidi wa kunena katika ndimi ama lugha.
So can I ask that again? How many have not?
Yes, ask. Wangapi hujawahi kuwa na tukio kama hilo katika maisha yako?
Have never spoken in tongues?
Uinue mkono juu. Hujawahi nena katika ndimi ama lugha.
Wow.
Wow.
I want to tell you something.
Ningependa nikwambie kitu.
God has the most incredible gift waiting for you.
Mungu ako na kipawa cha ajabu cha kupendeza kinaowangoja kwa ajili yenu.
Jesus told his disciples,
Yesu akaambia wanafunzi wake,
I am telling you that, I'm telling you, here, I'm going to grab this.
ninawaambia.
Jesus said, there's a promise of my Father.
Yesu akawaambia kuna ahadi ya kutoka kwa Baba.
You are going to be able to receive the very Spirit of God to come inside.
Mtaenda kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu na akaingia ndani yenu.
And I can say this with no hesitation.
Naweza sema hii pasipo na kusita kokote.
The only evidence in the New Testament,
Ushahidi pekee katika Agano Jipya,
in other words, if we were all detectives this morning looking for evidence,
ikiwa wote tungekuwa tunapeleleza na kuchunguza tukitafuta ushahidi,
every time in the New Testament, in the book of Acts,
kila wakati katika Agano Jipya, kitabu ya Matendo ya Mitume,
when people were immersed, baptized in God's Spirit,
watu walipobatizwa na Roho Mtakatifu waliongea katika lugha tofauti tofauti.
and it's not just to let us know we've received God's Spirit,
Na sio tu kufanya tuelewe tumepokea Roho Mtakatifu,
but when you receive the baptism of the Holy Spirit,
lakini unapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
Jesus said you're going to receive authority and power when God's Spirit comes on.
Yesu akaongezea ni kwamba utapokea mamlaka na nguvu wakati Roho wa Mungu anapokushukia.
And in fact, he said to his disciples, you cannot leave Jerusalem
Na akaambia wanafunzi wake, hamtatoka Yerusalemu
and go out and try to witness and preach
na mkapate kwenda kuanza kuhubiria watu
until you've received the promise.
mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu.
Because he said that's when you'll receive power.
Hapo ndipo sasa mtapokea nguvu.
And it's not just for pastors.
Na sio tu kwa wachungaji, Roho Mtakatifu ni ya wachungaji pekee.
It's a promise for everyone.
Ni ahadi ya kila mmoja wenu ambaye anaitwa muumini. Si ungesema amina?
It's not scary or weird.
Sio jambo ambalo linakufanya uogope ama linakaa la ajabu.
And one of the main values, one of the main benefits,
Na kitu moja kina umuhimu wake katika kupokea Roho ni kwamba
is the Bible says we don't know how to pray in the right way.
Biblia inasema hatujui namna ya kuomba.
Most of us pray for getting something.
Wengi wetu tunaomba tukisahau kile tunaomba.
Lord, give me this.
Mungu nipe hiki, tena umesahau.
But when we receive this gift and are able to speak in languages we don't understand,
Lakini unapopokea zawadi hii na unaanza kunena katika lugha usiyoielewa,
the The Bible says our spirit is getting to pray directly to God.
Biblia inasema ni kwamba sasa roho wetu, nafsi yako inaomba moja kwa moja na roho ya Mungu.
So your spirit gets to speak to God, and it goes around our human mind.
Kwa hivyo roho yako inapita ufahamu wa kibinadamu na inaanza kuyapokea na kuunganika na mambo ya roho wa Mungu.
And even though this sounds strange,
Na hata kana kwamba inaonekana ya ajabu,
when I pray in tongues, maybe for a half hour or an hour,
napoomba katika lugha kwa nusu saa ama lisali moja,
the Bible says we're strengthening ourselves
Biblia inasema ni kwamba unajijenga na kujitia nguvu nafsi yako.
because something happens when we're praying to God in the Spirit.
Maana kitu fanyika tunapoomba Mungu katika lugha
It's like going to the gym
ni kama kwenda katika mahala pa kufanyia mazoezi kwa ajili ya nafsi yako.
for your spirit. I should go to the gym more, but that's another story.
Aha. Unajua mtu akienda gym huwa unakuta anaanza kufurafura misuli hapa, anaanza kujenga jenga. Hata kutembea kuna badilika.
Ask God to start giving you a hunger to receive.
Uliza Mungu akupe kiu na tamaa ya kutaka kupokea.
Jesus said, if you knock, ask, seek.
Yesu akasema ukibisha, ukitafuta,
Knock, seek, and ask. Ask.
ukitafuta, ukiulizia na ukiomba utajibiwa ama utafunguliwa.
And he said, if you will, you will receive.
Na ikiwa utafanya hivyo, hakika utapokea.
Not maybe, not maybe,
Si eti labda, lakini lazima utapokea. Ni kitu la hakikisho.
not just for 3 or 4,
Si eti kwa sababu ya wawili watatu, kwa kila mtu, kila mmoja.
everyone. Hallelujah.
Kwa hivyo anza kukuwa na hiyo tamaa na kiu.
One more thing.
Jambo moja la mwisho,
I have one big goal before I go home.
niko na lengo moja kabla sijarudi Marekani.
And a couple of these sisters may have to lay hands on me and pray for me.
Baadhi ya hawa wadada wako hapa wanaweza niwekelea mikono waniombee.
Because when I go home and get up to preach,
Napoenda nyumbani nianze kwa kuhubiri,
I want to go.
nataka kwenda, yaani aliniambia hapa, hiyo sigaragara mnapiga, anataka kujifundisha ajue kabla hajafika huko atawashangaza kwa ibada, atakuwa anasema. Kwa hivyo anataka hiyo upako mko nayo ya kupiga sigaragara mumwambukizie. Mko tayari kumwambukizia? Dawili.
And the good news is,
Na habari njema ni kuwa
even if I make a big mess here,
hata kama nitakosea, tafadhali
I get to leave.
nitaondoka tu.
But I might say one or two things that might,
Naweza sema labda moja ama mbili vitu ambayo inaonekana ni ajabu kwako, lakini unichukulie hivyo.
but I promise if I do, I'm saying it out of love.
Lakini nakuahidi ikiwa inaweza kuwa hivyo kwako, naifanya kwa upendo, sio kwa ubaya.
Because I feel a father's heart.
Kwa sababu nahisi roho ya Baba ndani yangu kwenu. Amen.
And I'll try to behave.
Nitajaribu kuweka adabu kidogo na heshima.
How many of you here are married?
Wangapi hapa mko kwenye ndoa?
Okay. I cannot urge, it's not because of me,
Si eti kwa sababu yangu.
but I'm urging you to come this Saturday.
Nawaomba mfike Jumamosi kwa ajili ya mafundisho ya wanandoa.
And I urge you
Na nakusihi
to invite many, many of your friends that are married.
ualike marafiki wako wengi kabisa kwa ajili ya hiyo masomo.
Marriages have many, many hurts in them.
Ndoa ziko na majeraha mingi ndani mwetu.
Many hurts.
Ndoa nyingi ziko na majeraha, zingine ziko ICU.
Oh, this is cruel. I don't know.
I'm Say some marriages are in ICU, intensive care unit. They might die anytime.
And I've been married for 47 years.
Nimekuwa kwa ndoa miaka 47.
And I know some of you are shocked
Najua wengine wenu mmeshangaa huyu kwani ako na miaka ngapi kama amekaa kwa ndoa miaka 47.
because when you're looking at me and I...
Kwa sababu ukiniangalia
So to explain, I was 8 and she was 6.
nieleze
No, I'm sorry.
pole pole pole.
The reason I can get away with all of this,
Sababu naweza pitia yote ni kwamba kwa sababu mimi ni mzee, unajua mzee unafanya mambo kizee.
because I'm old. I'm 70 years old.
Niko na miaka 70.
So
Ako na miaka 70. Mimi niko na 46. Hata na mimi ni mzee kivyangu. Kila mtu ni mzee kivyake.
let me tell you why marriage is so important.
Wacha nikuambie kwa nini ndoa ni muhimu sana.
In America,
Kule Marekani,
in the African American, the black community,
katika wale Waafrika wa Amerika wenye wako kule,
70% of children today
watoto 70% leo
are born into a home
wamezaliwa kwenye jamii
where there's no father that lives there.
mahali hakuna baba anaishi hapo.
70%.
70%.
Didn't think I'd be this emotional. I'm sorry.
Hii ina uguso sana kuona watoto kwa watoto 170 wako kwenye familia ambayo baba hayuko.
So huge numbers of young boys
Kwa hivyo namba kubwa ya vijana
get pulled into gangs.
wameingishwa kwenye vikundi,
And hundreds of thousands of young 12-year-old, 13-year-old
na mamia maelfu ya watoto walio na umri miaka 12, 13,
girls get pregnant.
wasichana wanapata mimba.
And part of the reason is
Na sababu kuu ni kwamba
a father
baba
gives the identity
ndiye anayepeana utambulisho kwa mtoto, ndiye anapeana utambulisho kwa watoto.
to their children. The mother gives nourishing and that loving comfort.
Mama yeye ulisha na unuisha ile upendo wa kuleta pamoja.
And so if a child doesn't have a father
Kwa hivyo mtoto akakosa baba,
or one that's horribly abusive, or
ama mzazi ama baba anaweza kuwa yuko lakini mtu ambaye ni wa kutesa, kuhangaisha familia yake,
both young boys and young girls
vijana wa kiume na wa kike
never get a healthy identity.
hawapati ile utambulisho ulio wa kiafya, yaani ulio mzuri.
In this, because God puts great importance and honor on marriage.
Kwa nini naongea hivi? Mungu hutilia mkazo na uheshimu sana ndoa.
It's not a contract.
Sio kibarua. Ndoa sio kibarua.
It's a covenant.
Ni agano.
It's a covenant.
Ni agano la watu wawili.
Covenant is very powerful.
Agano liko na uzito kuliko tu uhusiano.
So I'm complimenting every one of you that are staying in your marriage,
Kwa hivyo najaribu kuwapongeza kwa wale ambao mko ndani ya ndoa,
because marriage is not always easy,
kwa sababu ndoa sio rahisi hata kama tuko ndani.
right?
Ni kweli ama ni uongo? Usiinue mkono juu, unaweza letewa kasheshe, inua ndani ya roho yako.
Marriages also affect the church,
Ndoa pia zinaweza athiri kanisa.
because if families are broken,
Ikiwa jamii zimevunjika,
the church will be broken.
kanisa nalo litavunjika.
And it creates massive needs that aren't getting met.
Na inasababisha matukio mingi ya kimahitaji.
I promise if you come Saturday,
Na kuahidi ikiwa utakuja Jumamosi,
you will get amazing keys to help you in your marriage.
utapata funguo za ajabu za kukusaidia katika ndoa yako.
That was a long introduction.
Hiyo ilikuwa ni utangulishi wa muda mrefu sana. Sasa naingia kwa mahubiri. Mara nyingi ninapoingia katika kuhubiri ama kufundisha neno la Mungu,
I feel profoundly humbled
huwa nahisi na kunyenyekea sana,
because there's nothing like God's Word.
kwa sababu hakuna kitu kinacholinganishwa na neno la Mungu.
God's Word will hold you when you don't have any emotions left.
Wow. Neno la Mungu laweza kukushikilia wakati huna hata hisia zozote zimesalia ndani yako.
In our country, in America,
Kule Marekani, nchi yetu,
most churches
kanisa nyingi
are not teaching the Word of God.
hawafundishi neno la Mungu.
They have a lot of pick-me-up sermons, emotional.
Wako na ibada ama mahubiri ya namna ambayo niinue, nifanye, nifurahie.
God wants to bless you and prosperity.
Mungu naona anakubariki kesho hata saa hii,
But they're not teaching God's Word.
lakini hawalifundishi neno la Mungu.
This is not a book.
Hii sio kitabu tu,
It's a powerful, living, spiritual word from God to us.
ni neno ambalo liko hai, liko na nguvu na latoka moja kwa moja kwa kinywani mwa Bwana.
So the message this morning is very simple,
Kwa hivyo ujumbe asubuhi ya leo ni rahisi sana,
but it's not unimportant. It's very important.
na kumaanisha kuwa ni rahisi haimaanishi haina umuhimu, iko na umuhimu wake.
I'm going to ask you not to let your mind wander.
Nitakuruhusu na kuomba usiruhusu akili yako ikatoke ama ukaanze kuwaza mambo mengine.
I can't make you listen,
Sitakulazimisha kusikiza,
but I'm telling you truthfully,
lakini nakuambia kwa kweli,
what we're going to talk about this morning
kile tunaenda kuzungumzia asubuhi ya leo
can literally change your whole life.
inaweza badilisha maisha yako kikamilifu na kabisa.
It's had a huge effect in my life,
Iliweza kunibadilisha maishani mwangu,
and only in about the last 5 years,
na kwa muda wa miaka 5 pekee.
because I believe God actually gave me a revelation of something
Maana naamini Mungu alinipa ufunuo wa kitu fulani
about something I never thought was possible.
kuhusu kitu ambacho sikuwahi waza kwamba inaweza wezekana.
So I'm calling this message,
Naita ujumbe leo
Impossible Reality
ukweli usiowezekana
That Is Possible.
lakini inawezekana.
Okay.
Ukweli usiowezekana lakini unawezekana.